Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na kufanya mazungumzo na Katibu Mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Lawrence Tax. Amesema nchi wanachama wa SADC zinakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazofanana zikiwemo za majanga pamoja na za kiuchumi, hivyo ni vyema zikashirikiana katika kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo. Akigusia suala la majanga, Rais Dr. Shein amesema ni changamoto inayoikabili dunia nzima ambapo hutofautiana kulingana na mazingira ya kimaeneo. Amesema kufanyika kwa mkutano wa kwanza wa kamati ya mawaziri wenye dhamana ya menejimenti ya maafa kwa nchi wanachama wa SADC ni mwanzo mzuri katika mwelekeo wa kuzipatia ufumbuzi baadhi ya changamoto hizo. Dr. Shein amesema Zanzibar kwa upande wake imeanza kulitafutia ufumbuzi tatizo la kutuama kwa maji ambalo husababisha majanga hususan katika maeneo ya ng'ambo kwa kujenga mitaro mikubwa inayopeleka maji moja kwa moja baharini. Akigusia matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa nchi wanachama, Dr. Shein amesisitiza umuhimu wa nchi za SADC kuwa na utaratibu na mikakati ya kuanza matumizi ya lugha hiyo na kuipongeza Burundi kwa mafanikio iliyofikia katika matumizi ya Kiswahili. Mapema, Katibu Mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Lawrence Tax ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kukubali kuandaa mkutano huo muhimu, hatua aliyoisema inatokana na kutambua mchango mkubwa wa Tanzania katika maendeleo na mustakbal wa jumuiya hiyo. Amesema hali ya ulinzi na usalama kwa nchi wanachama wa SADC ni nzuri, mbali na kuwepo kwa matukio mbalimbali yanayojiri kabla na baada ya chaguzi. Katibu mtendaji huyo ameshauri kutiliwa mkazo suala la upatikanaji wa ajira kwa vijana katika nchi wanachama ili kuondokana na kadhia mbalimbali zinazojitokeza. Aidha, Dr. Stergomena ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein kwa maendeleo makubwa ya kiuchumi na kijamii iliyofikia, hivyo akabainisha azma ya SADC ya kuunga mkono juhudi hizo. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu jijini Zanzibar.